الحمد لله الذي أمر عباده بدوام الطاعة والاستقامة، وبشر الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا بالفوز والكرامة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أبتغي بها النجاة والفلاح والسلامة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، عبد مولاه حتى تفطرت قدماه بلا ضجر ولا سامة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين خافوا ربهم من فوقهم وعملوا ليوم تزداد فيه الحسرة والندامة، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم القيامة. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فاتقوا الله في السر والعلن. عباد الله، enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu kunako swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala fi sirri wal alan, wajtanibul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Ibadallah, enyi waja wa Allah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala katika sirri na katika dhahir. Alkadhalika jiepushe na madhambi, jiepushe na uchafu, ma dhahara minha wa ma batan, uchafu ambao au madhambi ambayo au maasi ambayo yanadhihiri na yale ambayo yanayojificha. Wastaqimu ala ta'atihi fi kulli zaman, alkadhalika nasimameni katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika kila muda. Qala Allah jalla wa ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, anasema, enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala nasemeni kauli zilizokuwa nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala atakutengenezeni amali zenu na atakufutieni madhambi yenu. Akasema Allah jalla wa ala, waman yuti' Allah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna az-zamana wal awqat kullaha fursatun lil khair والتزود للدار الآخرة. قال الله تعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tambua kwamba kila muda na katika kila nyakati zote ni khairi kwetu sisi, na ni khairi ambayo hiyo khairi inabidi sisi tuitumie kufanya maandalizi na kuitafuta akhira yetu. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika kuyafanya maandalizi na kuitafuta akhira yetu, akasema watazawadu fa inna khayra zadi taqwa, fanyeni maandalizi, hakika bora ya maandalizi ni ucha Mungu. Wattaquni ya ulil albab. Allah subhanahu wa ta'ala akasema niabuduni mimi, nicheni mimi enyi watu wenye akili. Ibadallah, enyi waja wa Allah, falaysat al-ibada fi zaman fulan au fi awqat fulan, la budda an na'budu Allah fi kulli al-awqat wa fi kulli al-amakin illa al-manhiyun anhu. Enyi waja wa Allah, tambua kwamba kumcha Allah, ibada ya Allah Haijafungamanishwa na wakati fulani au na muda fulani, bali inabidi sisi tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila nyakati na katika kila zama, isipokuwa zile nyakati ambazo zimekatazwa na katika zama ambazo zimekatazwa sisi kuweza kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama sehemu ambazo hazifai kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali inabidi sisi tumwabudu Allah na tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal yajibu an na'budu Allah fi kulli hayatina kullaha, bali inabidi kwetu sisi, ni wajibu kwetu sisi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu yote ya dunia. Qala jalla wa ala li nabiyhi sallallahu alayhi wa sallam, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, akamwambia kwamba muabudu Mola wako mpaka utakapokuwa umekujia wewe umauti. Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullah ta'ala, akasema Imam al-Qurtubi rahimahullah, wal muradu fi hadhihi al-aya istimraru al-ibada, ay istimraru al-ibadati muddata hayatihi, ni kuendelea kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika muda wake wote ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa hivyo, ni vipi mimi na wewe? Bali ni mimbabi aula, kama qala al-abdu salih Isa alayhi salatu wasalam, wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya, kama alivyosema mja wa Allah mwema akasema kwamba amenihusia mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala bis-salah, amenihusia mimi Allah kunako kushikamana na swala wa zaka na zaka, ma dumtu hayya, madam mimi niko hai. Maashara almuslimin ibadallah, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuhibbu al-mudawamata ala al-amali as-salih wal-istimraru alayhi, kama taqulu ummu al-mu'minin Aisha radhiyallahu anha. Amesema Ummu al-mu'minin Aisha radhiyallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye anapendezwa na anapenda kufanya amali ambazo zinazodumu. Akifanya amali anadumu nayo. Idha salla salatan ahabba ayudawima alaiha, alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali swala yake alikuwa anapenda kudumu na hiyo swala yake. Kana idha ghalabahu naumun au waja'un an qiyam al-layl salla min an-nahar 12 rak'atan. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapokuwa umemzidia usingizi au akapata maumivu yakampelekea kutokuamka usiku na kuswali qiyamul layl, basi alikuwa hiyo swala anaiswali mchana akiswali rakaa 12. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anadumu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anha aidan radhiyallahu anha annaha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saddidu wa qaribu wabshiru fa innahu lan yudkhila aljannata ahadan amaluhu. Qalu wala anta ya Rasul Allah? Qala wala ana illa an yataghammadani Allah minhu birahmah. Wa'lamu anna ahabba al-amali ila Allah adwamuhu wa in qalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hakika tambueni ya kwamba matendo yenu hayatomuingiza mmoja wenu kumuingiza peponi yale matendo anayoyafanya. Wakamwambia masahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala anta ya Rasulullah? Qala wala ana, akawaambia wala mimi, illa an yataghammadani Allahu minhu birahma, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuwa amenifunika mimi kwa rehema zake. Lakini akawaambia ilamu Fahamuni na tambueni anna ahabba al-amali ila Allah, kwamba hakika ya matendo yenye kupendeza zaidi kwa Allah adwamuhu wa in qalla, kwamba ni matendo ambayo yenye kudumu hata kama hayo matendo ni machache. Ibadallah, enyi waja wa Allah, tuwe sisi ni wenye kufanya amali, tuwe ni wenye kufanya matendo machache ambayo tutaweza kudumu nayo, tusiwe ni wenye kufanya matendo ambayo yatakuwa ni mazito kwa sisi na baadaye yakawa ni yenye kutushinda. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sadidu, kwamba istaqimu, shikamaneni na kufanya amali za kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, waqaribu, nafanyeni matendo kati na kati, wa abshiru alkadhalika, na toeni bishara. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza hivyo. Kwa hiyo na wahusieni sambamba na kuhusia nafsi yangu, tuwe ni wenye kuthibiti katika toa ya Allah na tuwe ni wenye kufanya matendo ambayo ni yenye kuendelea, na tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya matendo ambayo yanampendezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ibadallah, enyi waja wa Allah, i'lamu anna istimraraka ala al-amali salih sababun min asbab al-husn al-khatim. Tambua enyi waja wa Allah kwamba kuendelea kwako na kufanya matendo yaliyokuwa mema ni sababu miongoni mwa sababu mwa mwisho mwema. Fa'an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa idha arada Allahu bi'abdin khayran ista'malahu qabla mautihi. Qalu ya rasul Allah wa kayfa yasta'miluhu? Qala yuwaffiquhu li'amali salih thumma yaqbidhuhu alayhi. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha arada Allahu bi'abdin khayran istamalahu qabla mautihi. وقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستفسر الصحابة عن المعنى استعمله، وكتاك استفسار masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka khairi kwa mja anamwafikisha kufanya amali iliyokuwa njema na kisha anakufa katika hiyo amali. Ay idha arada Allah ay yuzida fi hasanatihi fayudkhilahu aljanna, anapokuwa ametaka Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake kumzidishia katika mema yake na akawa katika yale aliyomzidishia ikawa ni sababu ya yeye kumuingiza katika janna. Faqil wa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Mtume na kusema kaifa yastamiluhu ya Rasulullah, ni vipi anamfanyia matendo ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala? Fajabahum an-nabi sallallahu alayhi wasallam biqawlihi yuwaffiquhu li'amali salih qabla mautihi, anamwafikisha mja wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyafanya matendo yaliyokuwa mema kabla ya kufa kwake. Ay yaj'aluhu yaqumu bi'amali salih qabla mautihi, anamjalia huyu mja Allah subhanahu wa ta'ala kuyafanya matendo yaliyokuwa mema Kabla ya kufa kwake. Wayaqbidhu ruhahu wa huwa yuqimu hadha al-amal salih, mpaka anaichukua roho yake aliyakuwa huyu mja wa Allah anaendelea kufanya matendo yaliyokuwa mema. Au aqiba fi'lihi lahu, au mwisho au baada ya kufanya hayo matendo mema Allah subhanahu wa ta'ala anamchukua. Kwa hiyo enyi waja wa Allah, tutambue kwamba yule ambaye anayafanya matendo yaliyokuwa mema na akadumu katika kufanya yale matendo yaliyokuwa mema, inakuwa ni sababu ya mwisho wake mwema, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anamwafikisha mpaka kufikia kuchukua roho yake, anakuwa ni mwenye kufanya amali iliyokuwa njema. Ibadallah, enyi waja wa Allah, kayuwafiqahu lisalah, kama anavyoweza kuwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala lisalah, ukawa ni mwenye kudumu katika swala yako, unaswali swala za sunna, akawa Allah subhanahu wa ta'ala amekuwafikisha. Waqbidahu, na akawa Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kukuchukua. Wa anta tusalli, hali ya kuwa wewe unaswali, au hali ya kuwa huyo mja ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kumwafikisha mpaka akafikia hatua ya kufanya amali zilizokuwa njema na zenye kuendelea na kudumu mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anamchukua aliyakuwa yeye anafanya amali zilizokuwa njema. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao tunadumu na tunathibiti katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kujalia matendo yetu yawe ni yenye kuendelea mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad amarakum Allah ta'ala bisalati wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi muhkam kitabihi haythu qala azza qailan alayha: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.